Hey, hey, what's up everybody? Bana, the internet has it all kupitia mtandao wa People inasemekana kwamba mwanamuziki na mwigizaji Ashanti pamoja na mpenzi wake Nelly wanatarajia kupata mtoto wao wa kwanza pamoja tangu waanze mahusiano yao. Ikumbukwe kuwa Ashanti na Nelly walianza uhusiano wao mwaka 2003 mpaka 2010 and then waka break up. Of course ilikuwa official, lakini 2013 ikawa official kabisa kwamba wawili hawa hawako pamoja. Imeenda muda umepita, mwaka 2021 ni kama walianza kurudisha mahusiano hivi kama ukaribu fulani, friends with benefit. Lakini mwaka 2023 mwezi wa 9 ikathibitishwa rasmi kwamba wawili hawa wamerudiana, and of course Ashanti ni mwanamke ambaye anakili kumpenda Nelly, lakini pia Nelly naye anasema kwamba Ashanti ni mwanamke ambaye anamfanya ajisikie vizuri kwa sababu wamepata kuwa wote, they've been friends for a very long time, wamekuwa na mahusiano kwa muda mrefu ever since walivyokuwa na umri wa ujana, unajua kama zile 2003 ni kitambo kidogo. So of course Nelly anasema anajivunia kuwa na Ashanti, lakini mtoto huyu atakuwa ni wa kwanza kwa Ashanti and also atakuwa ni mtoto wa tatu kwa Nelly kwa sababu Nelly tayari alikuwa ana watoto wawili hapo toka zamani. Sasa unakumbuka mwaka huu hapo 2023 taarifa rasmi za kwamba Nelly na Ashanti wamerudiana ni baada ya bidada Ashanti kuonekana kwenye red carpet ya MTV Video Music Awards akiwa amebebelea ile purse ambayo ilikuwa imebandikwa picha ya Nelly. The fashion was all about Nelly. Nelly ya. Oh la, sasa bidada huyu anategemea kupata mtoto and of course tunamuombea afike wakati wa kujifungua ajifungue salama, and of course she will be happy kwa sababu umri umeenda, lakini pia ukizingatia kama mwanamke kupata mtoto wa kwanza inakuwa ni furaha kubwa sana. I believe itafika wakati mambo yataenda vizuri na mtoto ataweza kuingia katika familia na kuongeza namba katika familia ya Nelly pamoja na Ashanti. Mimi naitwa Whitney Wanda na hii ni Manara TV.